Story ambayo pengine ina take over sasa hivi ni kuhusiana na issue ya Mwijaku pamoja na Masudi Kipanya ambao wameingia kwenye headlines baada ya Masudi kuweza kudai kwamba Mwijaku anamchafua kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa kusema kwamba yeye anatumika na serikali kuweza kumchafua Masud, amini kumchafua, kuichafua serikali. Maana Masudi anatumika na serikali, yaani anatumika na watu kuichafua serikali pamoja na viongozi especially marais ambao wamekuwa wakihudumu katika nchi hii ya Tanzania. So statement imetoka kutoka kwa wanasheria wa Masudi Kipanya na kusema kwamba sasa hivi Mwijaku atatakiwa kulipa faini ya zaidi ya shilingi bilioni 5 kulingana na kosa ambalo amelifanya, lakini kikubwa wanamtaka aombe radhi kwenye mitandao yote ya kijamii ambayo aliweza kuitumia kushare taarifa mbalimbali kuhusiana na Masudi Kipanya na kuziita kwamba ni za udhalilishaji. So mambo mengi yameibuka, lakini kikubwa tu ni Dotto Magari kuweza kupigilia msumari kwenye jambo hilo na kusema kwamba huyu mshikaji amekuwa akizungumza vitu ambavyo hata havijui yeye mwenyewe, anazungumza anaropoka na vitu vingine kama hivyo. Ni mtu ambaye hajiheshimu na anastahili kupata adhabu hiyo. So Dotto Magari kama influencer aliweza kutema cheche na kusema kwamba Mwijaku hana utaalamu wowote, degree zake mbili ni degree ambazo hazimsaidii chochote katika busara ambazo alitakiwa kuwa nazo yeye kama msomi. So sakata hili bado ni bichi na haijajulikana. Mwijaku bado hajatoa statement kwamba ataomba msamaha au hizo bilioni 2 zinaweza zikalipwa ama ni vipi. Kwa hiyo liko kwenye mchakato wa kisheria zaidi. Hii ni NTV, tutaendelea kujuza kitu gani ambacho kinaendelea mpaka mwisho wa sakata hili. Naitwa Mero.